Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bayyana lana alhalala walharama fi kitabihi alaziz ala lisani nabiyyihi wa rasulihi alkarim alladhi hadharana min alwuqu'i fi almaasi wa abana lana tariqa alwadiha almustaqim wa khala'a ala almuttaqin hulalan ridwanin wa ghufran. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan adkhiruha indahu liyawmin la yanfa'u fihi malun wala banun. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ikhtarahu likhatmi ar-risala bayna al-anam waja'alahu khatiman lil-anbiya'i wal-mursalin. Qala Allahu ta'ala walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira ma damat al-ardu was-samawat. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza al-muttaqun. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal asnabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Al-aya. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم لا تشربوا خمرا فإنها مفتاح كل شر. رواه ابن ماجه. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. أيها الناس، يقول جل شانه أيضا فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja, mwalimu wa umma huu, shekhe na kioo cha umma huu, Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, pamoja na masahaba zake na familia yake kwa jumla, na kila yule ambaye kwamba alifanya juhudi na akatoa mchango fulani mpaka dini ikafika pale ilipofika. Ama baada ya hayo, wapendwa katika iman, leo hii tukiwa tumejumuika na tunakutana tena katika jalasati ambazo kwamba ni mtiririko wa zile jalasati zinazopatikana ndani ya chaneli yetu Mwaisha Khairat. Leo hii tutakwenda kuzungumza maafa ambayo kwamba maafa yenyewe tutazungumzia tembo na dhambi zake. Tembo na dhambi zake, tembo na yale yote ambayo kwamba yamezungukwa ni tembo, au ulevi na yale yote yaliyozungukwa ni ulevi. Tukizingatia Allah subhanahu wa ta'ala ameshatuambia katika maneno yake matukufu ya kwamba yule ambaye kwamba atatenda wema basi wema kama ule atauona mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama wema wake utakuwa ni kidogo kiasi gani. Na yeyote ambaye kwamba atatenda shari, basi ataiona shari yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hilo si zito kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunapolizungumza suala kupitia mvinyo, swala la tembo, napenda ifahamike ya kwamba hamna tembo la aina yoyote, tembo ambalo kwamba limekuwa ni halali. Utatatizika ama linashangaza kumwona mtu ameingia supermarket, baada ya mchakuro wake ndani ya supermarket, anapoangalia beverage, anaangalia kule, mwisho anamuita mhudumu, anamuuliza kwa nini hii tembo hii haijaandikwa halal? Hamna tembo ambayo kwamba ni halal. Tembo katika uharamu wake, tembo limeitwa kwa jina la khamru. Tembo lenyewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lilivyotajwa ndani ya Qur'an, limeitwa khamru kwa sababu linapoteza akili. Limepewa jina la khamru kwa sababu tembo kawaida ukilinywa linapoteza akili, na asikwambie mtu kwamba eti ukinywa tembo ndo akili inafanya kazi. Hii mpaka watafiti wana science ni kitu wamekataa. Hakuna akili ambayo kwamba inawekwa sawa ni ulevi. Yani linaifisha tembo, linaharibu akili na pia linaifelisha na kuifisha. Mwenyezi Mungu Jalla Subhanahu wa Ta'ala amelisifu kwa adhabu kubwa, na ni najisi kama ambavyo kwamba limezungumzwa ndani ya Qur'an. Tembo ni najisi miongoni mwa amali za sheitani, na wanavyuoni wameafikiana kuwa Mwenyezi Mungu ameliita najisi. Vile vile wanazuoni wameafikiana kuwa wenye kupinga uharamu wake hiyo tembo, hao ni makafiri. Wale ambao kwamba wanakataa kwamba tembo si haramu, hawa watu ni makafiri. Ndugu zangu katika iman, nimependa tu kiuchache tujaribu kugusa namna gani na ilikuwaje mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiharamisha hii tembo, wakati waliotangulia kabla na kabla wao walikuwa wakiitumia hii tembo, na baada ya kutumia vilevi kama hivi wenzetu walinasihika, walipoelezwa walinasihika na wakakubali, wakaukabili ukweli na wakaachana na ulevi. Sasa itakuwaje mimi na wewe hatutaki kuacha ulevi? Na licha ya kwamba hatutaki kuacha, pia tuna maneno machafu tunapokuwa walevi. Wanatuambia ya kwamba inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, qala, amesema, fawailun lilmusallina, adhabu kali itawathubutikia wanaoswali. Wa inna Allaha, na kwamba Mwenyezi Mungu hajasema fawailun lisharibina, adhabu kali itawaendea wanywaji wa tembo. Hapa wanajivuruga, hapa wanakosea, hapa wanamzulia Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wale ambao kwamba wanamzulia Mwenyezi Mungu wanayo adhabu kali ya fedheha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wamemwendea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutaka ishara na kutaka uwazi. Bila shaka ishara ya kwanza katika Qur'an katika kuharamishwa tembo ni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuchukue dalili za kuonyesha kwamba Allah ameiharamisha hii tembo, na Allah anatuambia katika Surat al-Baqara aya 219, muda aliposema au muda walipokusanyana walevi na wakamfuata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kumketisha kikao na wakamuuliza, yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'un linnasi wa ithmuhuma akbar min naf'ihima. Yasalunaka anil khamri, wanakuulizia ama wanakuuliza ewe Muhammad juu ya ulevi, Walmaisir, na vile vile wanakuulizia kutokamana na kamari, wanakuulizia kwanza ulevi alafu na beti. Qul, basi sema ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul, basi sema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, fihima ithmun kabir, katika hivyo vyote viwili mna madhara makubwa. Sema katika hivyo viwili mna madhara makubwa. Qul fihima ithmun kabir, sema kwamba humo ndani ya hivyo vitu viwili, tembo alafu na kamari, ndani yake mna madhara makubwa. Wa naf'in linnas, na mna manufaa kiasi tu kidogo kwa watu. Manufaa yanatokea wapi? Labda ananufaika ule anayeuza kwa sababu wewe unakwenda kumpatia pesa, lakini yule anayekwenda kununua na kutumia akino, huyo hanufaiki na popote. Nataka nikueleze wazi kwamba eti usitoke ukasema tunakwenda kujirusha. Unajirusha vipi wakati ukimaliza unaoga matope? Ushamwona mtu wa kuruka akaoga tope? Labda uruke uende juu, ukija chini utakuwa una mawingu mawingu, ndio utasema huyu bwana alikuwa anajirusha. Lakini wasema umejirusha, lakini umelala kwenye mtaro. Wasema umejirusha, lakini ukija wanuka uvundo, umelala kwenye sewage. Wasema umejirusha, lakini ukija sura nzima haijulikani namna ilivyo. Wasema umejirusha, ukija umeibiwa mpaka identity card. Wewe umejirusha, ukija umeibiwa kila kitu, hata kofia pia zimeibwa. Ndugu zangu katika imani, hapa tuamke, ni kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekilaani. That's why ukikitumia moja kwa moja unaingia katika madhara kama yale. Kama ni manufaa ya tembo, basi anufaikao zaidi ni yule ambaye kwamba analiuza, kwa sababu ukifika pale wewe utampatia pesa, na alafu ukifika pale baada ya wakati wa kuondoka unaweza kuwa umechachiwa zaidi ukaangusha. Sasa vinavyobaki yeye ataokota. Hatuzungumzi kwa ubaya, ila tunazungumza ukweli wa mambo vile yalivyo, na ni urongo kwamba eti mlevi akilewa anakuja aongee ukweli, huwa hajalewa. Wa ithmuhuma wa manafi'un linnas wa ithmuhuma akbar, na kuna manufaa machache tu kwa watu, na watu kati ya hao watu waliotajwa ni muuzaji na anayeikamua. Wa ithmuhuma akbar min naf'ihima, na manufaa yake au na madhambi yake hivyo vitu viwili ni makubwa kuliko manufaa yake. Ndugu zangu katika imani, hapa mimi na wewe tunafundishwa kwamba tuachane na tabia ya ulevi. Ya mwanzo wamemwendea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kumuuliza hasa ili wapate uhalali wa haya mambo. Yasalunaka anil khamri, zama walipomuuliza au wanakuuliza ewe Muhammad kutokamana na tembo. Walmaisir, alafu vile vile wanakuuliza kutokamana na uchezaji wa kamare, betting. Qul, basi waambie, au kurusha mishale. Wanakuuliza kutokamana na hayo. Qul, basi sema, fihima ithmun kabir, kati ya vitu viwili hivyo mna makosa makubwa. Wa manafi'un linnas, na mna manufaa kidogo kwa watu. Wa ithmuhuma akbar, na makosa yaliyoko hapo ndani ya vitu viwili hivyo ni makubwa mno, min nafiihima, kushinda manufaa yake. Ndugu zangu katika imani, hii ni dalili ya kwanza. Kisha ikaja kiwango cha pili katika kuharamisha tembo katika neno lake Allah subhanahu wa ta'ala, muda aliposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini nyinyi, la taqrabu salat, musikurubie swala, wa antum sukara, ila hali nyie ni walevi. Musikurubie swala wakati nyie ni walevi, hata taalamu, mpaka muwe mnajua, mpaka muwe mnafahamu, ma taquluna, yale ambayo kwamba mnayazungumza. Hii ni Surati Nisa aya 43. Surati Nisa aya 43, tunaambiwa tusikurubie swala ile hali ya akili zetu, ile hali tumelewa. Hapa tunakatazwa. Na sababu ya kuteremshwa aya hii, asbab nuzul hadhihi alaya, na sababu ya kuteremshwa aya hii, aya namba 43 ndani ya surati Nisa, ni kuwa Muislamu mmoja alifanya walima zama zile.
Muislamu mmoja alifanya walima, alialika watu katika sherehe, chakula cha harusi au sadaka yoyote vile, aliwaalika iwe iwayo walima, na akawaita kwenye walima hiyo marafiki zake. Hapo wakala, kisha wakanywa tembo, walikula hapo kisha wakanywa na tembo. Na ilipoingia wakati wa swala ya magharibi, huyo huyo aliyeonyesha watu na mwenyewe akanwa, wakiwa katika swala, yeye akakosea kuisoma Qur'an. Qur'an alivyokuwa anaisoma akaikosea kwa sababu ya ulevi tu, namna alivyokuwa akili ameichanganya, akili imeharibika, akabadilisha badilisha maneno, akawa hazifuatiliki usawasawa. Allah akateremsha aya ya Qur'an akasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taqrabu salata wa antum sukara, musikurubie swala, musiingie katika swala, wa antum sukara, ilhali nyie ni walevi, hata ta'lamu, mpaka muwe mnajua, ma taquluna, yale mnayoyazungumza. Ama dalilu thalith, na baada ya muda kidogo, baada ya muda tu mfupi kuteremka aya hii, iliteremka amri Mwenyezi Mungu Jalla Subhanahu wa Ta'ala yenye kuharamisha tembo kabisa. Acha huku ile ya mwanzo amezungumziwa kiasi, ya pili wakaambiwa mna swali, lakini wakati mnaingia katika swali msilewe, kwa sababu walikuwa wakipangia muda, walikuwa wakiupangia muda, wanaangalia time. Kwa hiyo tukimaliza fajiri tunaweza kurudi kwenye kijiwe tukalewa mpaka saa 5:30 ama saa 6 kasoro, tukarudi mpaka akili zikawa sawa, tukaingia kwenye swala. Ikaharamishwa kabisa baada ya kwamba mmoja Qur'ani ameibadilisha badilisha. Sasa baada ya muda kidogo tu, baada ya muda kidogo ikateremka amri nyingine ya kuharamisha kabisa tembo, iliyoharamisha tembo, kuharamisha kulikusanya pande zote, limeharamisha kukusanywa tembo pande zote. Aya hii imekusanya kila aina ya tembo. Baada ya kulewa jamaa katika Waislamu wakakaribia kupigana, wamelewa mpaka wamekurubia kutaka kupigana, walevi zama hizo, mpaka wanaamua kupigana. Na ile kupigana yao wanapigana kwa sababu wanakumbushana zama za ujahilia, unajua tena wamelewa, wanakumbushana, ulikuwa kadha, ulikuwa kadha, huyu ulikuwa kadha, ulikuwa kadha, ikawa sababu mpaka watu wanapigana. Mwenyezi Mungu Jalla Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha aya ya 90 mpaka 91 ndani ya surati Al-Maida, muda aliposema Jalla Shanu, ya hayu alladhina amanu, enyi mulioamini, innamal khamru wal maisiru, hakika ya tembo na kamari, wal asnabu wal aznamu rijsu min amali shaitan, kupiga ramli na kurusha hiyo mishale, kupiga ramli au kuangalia, rijsu min amali shaitan, ni uchafu, ni matendo ya shaitan. Hayo yote ambayo kwamba yako hapo, kumbe tembo, kamari, kupiga bao, kupiga ramli, zote ni matendo ya sheitani. Fajtanibuhu, jiekeni nayo mbali. Fajtanibuhu, jiepusheni nayo mbali, la'allakum tuflihun, mkifanya hivyo kwa kujiepusha mtafaulu. Innama yuridu shaitan, hakika analolitaka kwenu shaitan, an yuqia bainakum aladawa walbaghdha, ni aweke baina yenu nyinyi uadui na kuchukiana, fil khamri, kupitia tembo, walmaisir, vile vile na kamari. We waangalie walevi, je, wanapatana? We mwangalie mlevi, unaweza patana naye? We angalia mtu unacheza naye kamari au unabeti naye, yeye ndo anapata kupata tu, mtaelewana? Hamwezi elewana. Wayasuddakum an dhikrillah, na hivyo hivyo sheitani anataka awazuie katika swala, anataka awazuie katika dhikri, anataka awazuie katika lolote ambalo kwamba linahusiana na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini awabebe katika mapenzi ya vitu anavyovitaka yeye. Ala sabili mithal, tukakutane vijiwe tunywe tembo, vile vile tukutane sehemu tunalewa tu, aina yoyote ya kulewa, yeye hilo ndo analidhia.
Salati fahal antum muntahun, je, nyinyi munaweza kumwacha Allah subhanahu wa ta'ala na mkaamua kuingia moja kwa moja katika mtego wa Iblis? Ndugu zangu katika iman, huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala, namna anavyozungumzia kwamba mimi na wewe tuliache tembo. Miongoni mwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuyaharamisha tembo, naye Bwana Mtume kuna maneno ameongea. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa onyo kali sana katika kuharamisha tembo, akatangaza ya kuwa Muislamu hanywi tembo na akawa yeye kipindi anakunywa bado ni Muislamu. Hina qala, muda aliposema Mtume rehma na amani zimfikie yeye, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hatozini mzinifu wakati anazini kisha bado akawa ana imani akaitwa mu'min, kuonyesha kwamba anayezini yeyote si muumini. Wala yasriqu sariq, wala haibi mwizi, hina yasriq wa huwa mu'min, wakati anaiba bado akawa ni muumini. Wala yashrabu lkhamra, na wala halewi, hanwi tembo, mnywaji wa tembo, hina yashrabaha ama hina yashrabuha wa huwa mu'min, na wakati ule anakunywa bado akaitwa yeye ni mu'min. Halewi mlewaji wakati anapolewa na akawa bado ni Muislamu, hawezi. Wa taubatun ma'rudhatun ba'da, rawahu Bukhari. Na tauba au mlango wa tauba upo wazi Waislamu. Kama ulilewa jana, ukalewa juzi, umelewa asubuhi saa 7 labda pia umelewa, ndugu yangu, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mlango wa Allah bado uko wazi na atakupokea tu, lazima atakupokea tu Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mwenyewe anasema innama tauba, hakika ya msamaha wangu, lilladhina ya'maluna su, unawaendea wale ambao kwamba wanafanya makosa bijahala, kwa kutojua. Zama wakirudi kwangu ninawapokea. Tutubie mbele yake tauba iliyokuwa wazi. Vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatahadharisha Waislamu na tembo, na anampa sifa mwenye kunywa tembo, anampa sifa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kunywa tembo au mwenye kufungamana au yule ambaye kwamba mambo yake yana ufungamano na tembo, amepata laana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zama aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, laana Allahu khamra, Mwenyezi Mungu amelilaani tembo, washarabaha, na mwenye kulinywa hilo tembo, wabali'aha, na mwenye kulinywesha, wa mutabbaaha, na watu wenye kuuza, watu wanaoliendea, waasiraha, na watu wanaolinunua pia, wa mu'tasiraha, na anayelikamua pia, wa hamilaha, na anayelibeba, anayelipeleka mpaka wetumwa tuna pikipiki, wetumwa tuna kigari, webeba tupeleke, lakini ujue laana ya Allah subhanahu wa ta'ala nawe inakuthubutikia. Walmahmulata, na anayelibeba, walmahmulata ilaihi wa akila lamaniha, na yule ambaye kwamba analibeba na yule ambaye kwamba pia anakula thamani ya hilo tembo. Kivyo ufungamano wa tembo unampelekea muuzaji mpaka watoto wadogo maskini ambao kwamba hawajijui, kutokamana na thamani inayotoka dukani au inayotoka klabu kunakouzwa tembo, mpaka nao lana kama ile wanaipata sehemu ambazo kwamba zinatengezwa hiyo tembo, kiwanda pale mahala watengezao, wasafirishao, bali kuna wengine wanatuambia mpaka aloona na hakukataza naye pia anaingia katika mfumo kama huu. Ndugu zangu katika imani, tembo limeharamishwa Tembo halifai. Tembo amelikataza Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile na mtume wake. Wakadhalika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kuharamishwa aina zote za tembo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza kuharamishwa aina zote za tembo. Hina kala zama aliposema inna minal inabi khamra, hakika katika zabibu kuna tembo. Lidha ya zabibu pia ni haram. Wa inna minal tamri khamru, na hakika pia katika tende kuna tembo, kwa sababu walikuwa wakitengeza zama hizo zote, kwa hiyo pia hiyo ni haram. Wa inna minal asali khamra, na vile vile katika asali pia kuna tembo, ni haram. Wa inna minal burra khamra, na vile vile kutokamana na ngano pia kuna tembo. Hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akazitaja na akazungumza, na pia katika mtama kuna tembo. Zote aina hizi ni tembo na zinalewesha na ni haramu, hazifai. Hata kutokamana na vitu vyote ambavyo kwamba tumevitaja hapo juu alivyovitaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, vyote hivi vikitengezewa mvinyo wa hali yoyote ni haramu. Chochote ambacho kwamba kitakuwa kinakulewesha na ni kinywaji, hicho ni tembo, na kila tembo ni haramu. Au liwe limetengenezwa na visivyokuwa hivi kama whisky, champagna na coinias na vodka, Roma au vinywaji vingine. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam muda aliposema kullu muskirin khamr, kila kinacholevya ni tembo, wa kullu khamri haram, rawahu Muslim, na kila aina ya tembo ni haram. Kila kinacholewesha ni tembo na kila aina ya tembo ni haram. Pia pale aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kullu sharabin askaru fahuwa haram, kila kinywaji ambacho kwamba kinalewesha ni haramu. Wakadhalika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiharamisha biashara pia ya tembo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiharamisha yeye pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala biashara ya tembo kwa sababu ya madhara ya tembo na madhambi yake. Uislamu umeharamisha kufanya biashara ya tembo, ukizingatia mali ambaye anaichuma mwanadamu kutokana na malipo ya tembo ni mali ya haramu asiyoibariki Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hiyo ukiipata kama hiyo ni haramu, Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu anakataa. Zama aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba ni muttafaqun alaihi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha wa rasulahu, hakika Mwenyezi Mungu na mtume wake, harama bai'a al-khamr, ameharamisha biashara ya tembo. Vitu ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anavizungumza ni haram, kwanza ni biashara ya tembo, walmaitatu ama walmaitata, na maiti, walkhinzira, na nguruwe, walasnama, na masanamu. Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha biashara ya tembo na biashara ya mfu na nguruwe na masanamu. Wayaqulu Allahu ama wayaqulu, na anasema inna Allaha, hakika pia Mwenyezi Mungu harama al-khamra, ameharamisha tembo. Mwenyezi Mungu jalla shanu ameiharamisha tembo. Huyo muumba anayetupea pumzi, anayetupea kupambanua, anayetupea akili na usingizi, anayetupea nguvu za kuwazaa watoto wetu, yeye ameharamisha tembo. Sasa kama unakataa amri na kuitii amri yake, sijui una mpango gani? Kama unafikiria mimi labda hapa nipo kwa kuzungumza, labda pengine kwenye akili yako utakavyofikiria. Haya maneno anayezungumza ni Allah subhanahu wa ta'ala, sisi kwetu ni kufikisha, bali ni maneno ambayo kwamba anayezungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume anatueleza kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha tembo, wa thamanaha, na thamani yake, wa harama almaitata, na ameharamisha mfu.
Mwenyezi Mungu ameharamisha tembo na thamani yake. Usiuze tembo ukaja ukawalisha watoto. Watoto ni amana, na siku ya Kiyama tutaulizwa kutokamana na amana tuliipeleka vipi. Kumbe amana uliilisha haramu mpaka wakakua. Waharama maitata, kisha akaharamisha mfu. Waharama maitata, ameharamisha maiti. Baada ya kuharamisha maiti, pia thamani ya hiyo mfu ameharamisha Allah. Waharama alkhinzira, na akaharamisha pia nguruwe. Wa thamanahu, alafu na thamani yake. Tusiue nguruwe ndugu yangu ukawauza. Tusiue nguruwe ama usifuge nguruwe Muislamu ukauza. Sisi hatuli bwana, sisi tunauza tu. Ameharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, pia thamani yake ameharamisha. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni imekubaliwa. Na katika maneno yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, imepokewa hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mapokezi aliyoyapokea Muslim. Bwana Mtume anasema inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, alladhi, ndiye yule ambaye kwamba harama shurbaha wa harama bai'aha, yule yule Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameharamisha unywaji wa tembo, basi pia ameharamisha kuuzwa kwa tembo. Ndugu zangu katika imani, haya yote tunaambizana ili sote tuwe tutabaki tukiwa shwari na tutabaki tuwe ambao kwamba tutapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwani maneno yapo wazi na maneno yapo sahihi. Katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abdullah ibn Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma qala qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Hadithi imetokamana na Abdullah an Nu'man bin Bashir radhi ya Allah imwangame, qala, anasema sami'tu radhiyallahu anhuma, radhi ya Allah iwashukie wote, qala, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, msikia mtume siku moja ama msikia mtume akisema ina halala bayinun, wallahi vitu vyote ambavyo kwamba ni halali vipo wazi, wa ina alharama bayinun, na vitu ambavyo kwamba vyote ni haramu vimebainishwa viko wazi, wa bainahuma umuru mushtabihat, na ndani yake mna vitu vinavyochanganya, lakini si nyama ya nguruwe wala si pombe vinavyochanganya, kwani uharamu wa nyama ya nguruwe uko wazi na uharamu wa tembo, kwamba tembo mpaka aya tunasomeana kwamba ni haramu, bado unatafuta tu. Bainahuma umuru mushtabihat, ndani ya vitu hivyo ambavyo kwamba kuna uhalali na uharamu, ndani yake mna vitu vinachanganya. Ndani ya halali na haramu kuna vitu vinachanganya. La ya'lamuhunna kathirun minan nasi, watu wengi hawajui. Hakika halali ipo wazi na haramu ipo wazi, na kati ya halali na haramu mna vitu vinachanganya, na wengi kati ya watu hawatambui kutokamana na hilo. Faman taqa shubuhati faqad istabraa lidinihi wa ardhihi, ama yule ambaye kwamba atachunga kutotaka kukurubia haramu, yule ambaye kwamba atajilinda kwa kutotaka kujiingiza katika shubha, basi huyo ameichunga dini yake pamoja na staha yake au heshima yake ameichunga. Yule ambaye kwamba ataishi kwa kutotaka kujiingiza ndani ya haramu, yule ambaye kwamba ataishi kwa kutotaka kujiingiza ndani ya vileo, ndani ya mihadarati, ndani ya vitu ambavyo kwamba ni kama hivi tunavyovizungumza, basi atakuwa ameitunza dini yake vile vile akaitunza na heshima yake. Waman waqaa fi shubuhati, ama yule ambaye kwamba atajiingiza katika majanga kama hayo, waqaa fil haram, basi atakuwa mtu huyu amejiingiza katika haramu. Ndugu zangu katika imani, haya yote tunaambizana ili tuweze kujiepusha kutokamana na yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hayapendi na anayakataa, hataki kuyaona sisi tukiyafanya. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache iwe ndio inakuwa sababu ya kuwa yanifae mimi niliyazungumza na wewe uliyasikia, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ajalie maneno haya yatupeleke katika njia asa sawia, na alafu yapenye katika akili za Waislamu na yaweze kutusaidia ili tuweze kutoka katika minyororo ya mambo ambayo kwamba Tunapenda tuwe katika njia ya sawa. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ij'alna mimman yasma'una qawla fanatabi'una ahsan birahmatika ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.